Ya Kiamba Mkumbe kule Ivory Coast wakashangilia kwamba tumechukua pointi 6, tumechukua pointi 3 kwa Kongo ambaye kashafuzu, wakajua wao tayari AFCON. Tumewaambia Tanzania tunaga jambo dogo. Ukishaambiwa kwamba hapa ubaya ubwela, ubaya lazima uonekane.
Kwa hiyo ubaya leo
Ubaya umetulipa. Rais wa CAF, sawa, Rais wa CAF Bwana Motsepe ameposti kwenye ukurasa wao wa CAF kwamba ni ubaya ubwela kupitia mechi ya kimataifa, na katika mechi zote za kimataifa kwa ukanda wetu wa Afrika, hii ndio mechi ambayo imeangaliwa na dunia nzima. Kiukweli Watanzania kwa mara ya kwanza tunajaza uwanja, sio kufurika, tumejaza mpaka wengine tumekaa kwenye mapaa. Hii ni balaa, hii ni balaa. Tuwaombe Watanzania, Bwana Kamara Spider tulimuomba toka mapema, leo atusamee. Spider tumemwambia atusamee na kweli analia hapa. Hiyo ndo Tanzania tumemuonyesha, amekuja kufanya kazi Tanzania, lakini alikuwa hajakutana na kiama cha Watanzania. Leo kakutana nacho Spider.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wachezaji wa kigeni wamesaidia wachezaji wetu kuwa kwenye viwango vizuri kama leo.
Ya, ni ukweli ambaye haupingiki, ndio maana tulikuwa tunapiga kelele. Kama angekuwa hawa kina Morocco wamewaita kina Samatta na kina Msuva mapema, saa hizi mbona tulikuwa tushafuzu mechi ya leo, tulikuwa tuna relax kama walivyo relax Kongo, lakini wamechelewa, tumepiga kelele. Kwa bahati nzuri Morocco na watu wake wametuelewa kama jina lake lilivyo. Morocco tayari ametupeleka Morocco kikatili zaidi, ametupeleka Morocco kikatili zaidi. Narudia tena, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepoteza ndugu zetu pale Kariakoo na wengine wako mahospitali. Tumewafariji waliokuwa mahospitali na wale ambao wanaenda kuzikwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu wapeleke sehemu iliyokuwa sahihi, walale salama, ili tuje tukakutane huko baadaye, sababu wao wametangulia, sisi tuko nyuma yao, wakalale sehemu iliyokuwa sahihi.
Pengine mara tatu mfululizo AFCON barani Afrika, inaashiria ligi yetu kuwa namba 6, ubora wake ndio huu.
Ya, yani binafsi inakuja kufananisha kwamba ligi yetu inaonyesha na ubora. Naamini sio namba 6. Naamini msimu unaokuja ligi yetu itakuwa namba 2 au namba 3 barani Afrika. Tumepanda kwa asilimia kubwa. Huu mpira uliochezwa hapa hakuna alotarajia. Hata kwenye odds wao walipewa nyingi, walipewa chache kuliko sisi. Maana tuliokata sisi ni underground. Lakini mwisho wa picha walomfuata Tanzania wote leo wanakula bata, wasiokuwa na vibanda wote watanunua vibanda. Maana wameshinda. Haya, angalia mikeka odds, maana sisi tulipewa nyingi kwa sababu ni underground. Lakini mwisho wa picha walomfuata Tanzania leo wanakula bata, wengine kesho utasikia wanajenga magorofa Tanzania kupitia mechi ya leo. Kwa hiyo naamini wachezaji hawajatuangusha, mashabiki tumeenda tumewaita Marcel wana hamasa wa timu ya taifa. Hawajatuangusha, tunaamkaga saa 11. Leo imetulipa. Tulikuwa tunapiga kelele dhidi ya Kongo tulipotea hapo. Lakini leo Guinea tumewaonyesha kwamba wameruka ruka, lakini wameingia kwenye kisahani, tumewakandamiza. Hii ndio Tanzania.
Mungu ibariki Afrika.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mbwana Ali Samatta, Mungu mbariki Simon Happygod Msuva, ajengewe sanamu pale Posta. Tunaomba nani? Mzize, Mudathir Yahya, wote wamefanya vizuri. Ukiangalia kwenye safu ya ulinzi, yote ni walinzi wa kutoka nyumbani. Kapombe, Zimbwe Junior, sawa, Baka pamoja na nani huyu kutoka nini hapo Zanzibar? Baka na Dickson Job, beki mfupi kuliko goli. Leo ameonyesha kazi pale. Kiukweli beki wa Tanzania imetulipa. Manula anaondoka na clean sheet ya pili leo. Tumeshinda kule na leo tena tumeshinda. Kumaanisha kwamba hii ndio Tanzania. Tumechukua pointi 6 kwa wakubwa. Guinea sio taifa dogo. Na maana mechi ya leo inatufanya sisi kupanda chati barani Afrika na dunia kiujumla. Tumefanya kazi kubwa. Kamera zote za dunia babu zilikuwa hapo. Yaani Infantino leo kafuatilia game hiyo. Live alinipigia simu hapo. Ya game amefuatilia moja kwa moja. Kwa hiyo ushindi huu tunapeleka kwa wenzetu waliopata na majanga. Ushindi ukawafariji wenzetu waliofiwa na wale waliokuwa hospitali wapone kwa haraka, warudi kwenye majukumu ya kijamii. Na jeshi letu ambalo uokozi linaendelea kuokoa ndugu zetu pale. Waendelee kufanya kazi usiku na mchana, waendelee kuokoa ndugu zetu, wawatoe ili mradi warudi kwenye majukumu yao. Tuko pamoja nao. Asante.